Oh, basi wacha tuende kuianza stori yetu kwa jamaa ambaye ni jamaa ambaye alikuwa hana kitu chochote. Basi ni jamaa ambaye alikuwa ni maskini, lakini jamaa kapendwa na bidada ambaye alikuwa bilionea kwa sababu ya tabia zake nzuri na kwa sababu ya tabia zake ambazo zilikuwa zinamfurahisha kila mtu. Basi ni jamaa ambaye alikuwa mnyenyekevu, ingawaje alikuwa amepitia kwenye maisha magumu sana, lakini huyu bidada bilionea akakuja akajikuta kwamba amempenda huyu jamaa, basi na akaamua kumsafisha ili aweze pia kuonekana kama mtu ambaye anafaa kwenye jamii. Basi huyu dada akachukua hiyo jukumu ya kumtengeneza huyu jamaa na kuamua kuishi na yeye kama mtu wake. Ingawa huyu jamaa baada ya kubadilika na kuanza kuwa na muonekano mzuri, basi huyu dada akakuja kugundua kwamba huyu jamaa kuna siri ambazo alikuwa anazificha ambazo zilikuwa gumu sana. Basi wacha tuende kupata mzigo wetu wote mzima. Basi na kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na channel yetu, so kushare, kusubscribe na comment tutakomentisha sana sana. Tufollow kama Kinja Justin TV. Basi kama unatufuatilia ukiwa hapa YouTube, so kupita pale TikTok na kuweza kutufollow. Na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi usisahau kupita pia YouTube na kuweza kutufollow. Basi big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Tanzania, Burundi, kila mahali. Basi wacha tuende kuendelea na mzigo wetu wa siku ya leo. Basi tunaanzia hapa mahali ambapo kuna huyu jamaa ambaye alikuwa anakimbia. Basi ni jamaa ambaye ukimwangalia kwa haraka haraka utagundua kwamba ni jamaa ambaye alikuwa amechoka. Basi inaonekana kwamba alikuwa ameanza kukimbia kwa muda mrefu sana, ingawaje alikuwa hajapata mahali pa kujihifadhi. Basi baadaye jamaa akakuja, baada ya kutembea kwa muda mrefu sana na kukimbia, akakuja akapata hii mahali ambapo kuna hii gari ya kifahari ambayo ilikuwa inaingia. Ni masaa ambayo mtu ambaye alikuwa anaendesha hiyo gari alikuwa anarudi nyumbani kwake. Basi akatumia hiyo fursa na kumteka huyo mtu ili aweze kuingia naye hapo nyumbani kwake, aweze kufanya kitu ambacho alikuwa anahitaji kufanya. Basi baadaye akawateka wote na kuwaambia kwamba anataka waingie ndani, basi na wasipige kelele yoyote. Wakijaribu kupiga kelele yoyote ama kuleta vurugu yoyote, basi atawamalizia. Basi baadaye akawaingiza hadi ndani, kwa sababu alikuwa ameshawatishia maisha kwamba wakijaribu kuleta vurugu yoyote ama kufanya kitu chochote ambacho kitakachofanya watu wamshtukie, basi atawamalizia. Basi ikabidi watulie hadi waingizwe hadi nyumbani, kwa sababu jamaa alikuwa ameshawatishia na mzigo hapo nyuma. Basi ikabidi wanyenyekee waingie hadi ndani. Basi na baada ya kuwaingiza ndani hakuitisha kitu chochote, basi akaanza kuwaambia kwamba anataka maji peke yake. Basi bidada Nurse akakuwa anamwambia kwamba niambie ni kitu gani ambacho unataka, basi nitakupea. Jamaa anawaambia kwamba watulie wote na anataka wamsaidie maji. Basi na jamaa alikuwa ameshachoka sana, basi hapo hapo akaanguka na kuzimia. Basi wakaanza kushangaa ni nini, lakini kitu ambacho walikimbilia kwanza ni marungu, kwa sababu huyu mtu alikuwa amewatishia maisha. Basi ikabidi waanze kutafuta kitu ambacho watakacho mdhibiti nacho. Basi hapo hapo ndo wakakuja kujua kwamba huyu ni mtu ambaye hajitambui. Basi wakaanza kumwagia maji ili aweze kuzinduka, kwa sababu alikuwa ameshazima na hawamjui na hawajui ni kitu gani ambacho alikuwa amekuja kufanya hapa. Basi baada ya kuzinduka akagundua kwamba walikuwa wameshamshikia marungu na wanamwambia kwamba asijaribu kufanya kitu chochote, kwa sababu akijaribu kufanya kitu chochote basi watamupiga hadi kumua. Basi jamaa baadaye ya kuamka akaanza kuogopa na kujiuliza kwamba hapa kwa wapi, kwa sababu hajui mahali ambapo ako. Basi akasema kwamba ametokea pande nyingine ya Nigeria na anashangaa kuambiwa kwamba ako Lagos, lakini akaanza kujitetea sana na kusema kwamba anataka wamweke hapa hata kama ni usiku wa leo, kwa sababu hajui mahali ambapo anaweza enda, kwa sababu alikuwa ametekwa nyara. Basi na wakimsaidia kumhifadhi hapa, basi watakuwa wamemsaidia sana, lakini wakamwambia kwamba hawezi kaa na mtu ambaye hawamjui. Basi wameshampea maji, basi na itabidi aondoke. Lakini jamaa alijaribu kujitetea sana ingawaje hakusaidika. Basi bidada yetu Nancy akamwambia kwamba sisi hatukujui, basi na hatuwezi kubali kukuhifadhi hapa ndani kwa sababu hatukujui. Basi mlinzi akaambiwa kwamba wanataka waende wampeleke huyo jamaa nje, basi na wasijaribu kumuona tena hapa nyumbani kwao. Basi baadaye jamaa wetu akafukuzwa na hao walikuwa wameshabaki hapa ndani na marungu zao, wakijiambia kwamba akijaribu kurudi basi watamwekelea. Huyu bidada anaenda kwa jina la Amara. Basi baadaye asubuhi bidada wetu Nancy akashangaa kwamba huyu jamaa bado ako hapa nje, na huyu jamaa anaenda kwa jina la Alex. Basi akaanza kumuuliza kwamba ni kitu Gani ambacho unakifanya hapa? Basi jamaa akajitetea kwamba ajui mahali ambapo anaweza enda kwa sababu alikuwa ametekwa nyara, basi na hana mahali ya kwenda. Basi bidada akaingiwa na huruma, basi akamkaribisha hadi nyumbani kwao. Basi akaanza kumuhoji na kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Basi jamaa akaanza kujielezea na kusema kwamba alikuwa ametekwa nyara na watu ambao wasiojulikana, basi na ndo akaamua kupata upenyo wa kutoroka, basi akaamua kutoroka. Basi bidada yetu Nancy akamwambia kwamba usijali, basi utaanza kukaa hapa na sisi, basi na hiki ndo chumba chako mahali ambapo utakuwa unapumzika. Basi jamaa wetu akapiga hadi magoti ili kumshukuru bidada kwa sababu ako na moyo ya upekee. Basi baadaye bidada yetu Nancy akamwambia kwamba usijali, basi utaanza kukaa hapa. Basi huku upande wa pili kwa bidada yetu Amara alikuwa anamumixia sijui dadake chakula gani. Baadaye dadake akakuja akamuuliza kwamba hiki ni kitu gani ambacho ulichopika. Basi anamwambia jaribu, ni kitamu. Lakini bidada yetu Nancy anasema kwamba wewe ni mtu ambaye hakuna kitu ambacho unajiwezea kwenye hii maisha. Basi baadaye bidada yetu alikuwa zake chumbani kwake, alikuwa anajaribu kufanya kazi zake, hapo hapo akasikia makelele huko sitting room. Basi kwenda kuangalia akakutana kwamba jamaa wetu alikuwa hajavaa shati, basi na alikuwa anachukua zake maji. Basi dada wetu baada ya kuona hicho kifua cha jamaa wetu, basi dada wetu akapagawa kwa sababu jamaa wetu alikuwa na kifua ambacho si za kawaida. Basi baadaye akapatana na dada wetu ambaye anaenda kwa jina la Amara. Amara ni mtu ambaye alikuwa mkubali jamaa wetu, ni mtu ambaye alikuwa anamuonea sana jamaa wetu. Basi alikuwa anamdharau na kumwambia kwamba yeye ni maskini tu ambaye wamemkaribisha hapa ndani, basi na asijaribu kuleta pigo za kishenzi yoyote. Basi hapo hapo bidada yetu Nancy akakuja na kuanza kumwambia Amara kwamba anataka arudi chumbani kwake na amwache jamaa wetu Alex na amani, kwa sababu bidada yetu Nancy anajua tabia za dada yake, ni mtu ambaye ni mkorofi sana na huwa anakorofishana na watu kila muda. Basi hapo hapo bidada wetu Amara ikabidi aende zake chumbani kwake. Basi jamaa wetu akaendelea zake kufanya usafi, ingawaje alikuwa anaambiwa kwamba hakuambiwa afanye usafi, alisaidiwa tu hata kama anajituma. Basi hapo hapo jamaa wetu akaenda kumtengenezea bidada wetu Amara juice, kwa sababu ni mtu ambaye anataka aishi hapa ndani kwa amani na kila mtu, na ni mtu ambaye ametulia, hana vipengele. Basi bidada wetu Nancy akaanza kumfahamisha kwamba mimi sikukwambia uniandalie juice, lakini jamaa wetu akamwambia usijali, hiyo ni majukumu kwa sababu hakuna kitu ambacho mimi huwa nakaa hapa nikifanya. Basi jamaa wetu akaenda pia kuandaa chakula. Bidada wetu Nancy alikuwa anakuja anamwangalia, anashangaa. Hapo hapo bidada wetu Amara akakuja na kuchukua chakula na kuanza kukula. Basi jamaa wetu akamuuliza kwamba je, hicho chakula ambacho nakula ni kitamu? Amara akashangaa na kuanza kutapika hicho chakula kwa sababu amejua mtu ambaye amekiandaa basi ni jamaa wetu, na wanamwambia jamaa wetu kwamba ni mchafu na hawezi fanya kitu chochote ambacho basi jamaa wetu amegusa. Basi hapo hapo akaanza kujifanya ni kama anataka kutapika, ingawaje hicho chakula kilikuwa kitamu. Basi Nancy akakuja na kumuuliza Amara kwamba shida ni gani, akamwambia imagine nimekula chakula ambacho huyo mtu mchafu amepika. Basi Nancy akaanza kushangaa na kumuuliza kwamba wewe ni shida gani ambayo uko nayo na huyu jamaa ambaye anaitwa Alex, basi na enda chumbani kwako haraka sana. Basi ikabidi Nancy aje kujitetea kwa jamaa wetu. Basi na baadaye wakaenda kupata pia chakula kwa sababu wao wanamjua bidada yetu Amara ni mtu ambaye huwa anakuwa na vurugu sana, lakini bidada yetu Nancy yeye ameshamuelewa kwa sababu ni dada yake. Basi jamaa wetu pia ni mtu ambaye ni muelewa, basi alikuwa ameshamuelewa bidada yetu Amara, ingawaje tabia zake ni tabia ambazo si nzuri. Basi na leo ni siku nyingine, ilikuwa usiku, Amara alikuwa amemfumania jamaa wetu. Basi alikuwa amekaa zake tu sitting room na alikuwa hajawasha taa. Basi Amara akaanza kupiga kelele kwamba jamaa wetu Alex basi alikuwa anataka kufanya wizi. Basi ikabidi Nancy pia kuje kuangalia kwamba ni shida gani ambayo inaendelea. Basi baada ya kufika akapata Amara alikuwa anamjaribu kumuita jamaa wetu mwizi na kuanza kumshikia rungu. Basi Nancy akashangaa sana na kumwambia Amara kwamba ni kitu gani ambacho unachofanya, kwa nini wewe kila mara ni mtu wa madrama na kumuandama jamaa wetu ambaye anaenda kwa jina la Alex, kwani huna shughuli zingine za kufanya hapa ndani ukuwe na shinda ukimsumbua jamaa? Basi Amara baada ya kusomewa ikabidi azime pia light na aende kupumzika. Basi baadaye bidada yetu Nancy akaanza kufikiria kwamba ni kitu gani ambacho atakachofanya, kwa sababu yeye kwa upande wake ameshaanza kumuelewa jamaa wetu Alex, lakini hajui kwamba ni mtu sahihi na hajui background yake iko aje ili aweze kumpea moyo wake. Basi huku upande wa pili kwa jamaa wetu pia alikuwa anajaribu kuota ndoto ambazo zilikuwa zinamsumbua, ukizingatia maisha yake ya kitambo, basi ni maisha ambayo ilikuwa na mizungumkuti mingi. Basi jamaa wetu hapo hapo akashuka kwenye usingizi. Basi ni siku ya kesho, jamaa wetu alikuwa amekuja kufanya usafi kwenye chumba la bidada wetu Nasi. Basi hapo hapo bidada wetu Amara akakuja akamwangalia jamaa wetu ako kwenye chumba la Nasi. Basi akaenda kumpigia Nasi simu na kumfahamisha kwamba basi mtu wako ameenda chumbani kwako na ni kama ameenda kufanya wizi. Basi hapo hapo bidada wetu Nasi ikabidi arudi haraka sana nyumbani kwake na kupitia direct kwenye chumba chake, lakini akapata chumba chake kimefanyiwa usafi, basi kimetengenezwa, na kuanza kupitia dokumenti zake zote ili aweze kuona kwamba je, kuna kitu ambacho kimepotea. Basi hapo hapo akamfuata jamaa wetu Alex na kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho ulienda kufanya chumbani kwangu. Basi Alex akamfahamisha kwamba mimi nilikuwa nimeenda kufanya usafi peke yake. Basi Amara akaanza kukelelesha jamaa wetu na kumwambia kwamba wewe ni mwizi na huruhusiwi kuingia kwenye chumba la bidada wetu Nasi, lakini Nasi hakumind kwa sababu hakuna kitu ambacho kilikuwa kimepotea. Basi na leo alikuwa anajaribu kuoga, lakini akakuja akagundua kwamba chumbani kwake maji hayapiti. Basi jamaa wetu akamwambia kwamba wacha niende nikusaidie. Basi jamaa wetu akaenda akamsaidia na akamwekea maji, akampelekea maji hadi chumbani kwake. Basi siku nyingine leo jamaa wetu baada alikuwa anatoka chumbani kwa Nasi, basi bidada wetu Amara akaanza kumuuliza kwamba wewe najua kwamba unamshabikia bidadangu ambaye anaenda kwa jina la Nasi, lakini nikuhakikishie kwamba utampata kwa sababu wewe na dadangu Nasi hakuna tabia ambazo zinazoendana na wewe. Wewe hakuna kitu ambacho uko nacho, wewe ni mtu ambaye ni maskini, basi na huwezi mpata dadangu Nasi. Basi baadaye Nasi akakuja akapatana na jamaa wetu na kumfahamisha kwamba yeye anaenda zake kazini, basi na jamaa wetu asijaribu kufanya kazi zozote kwa sababu yeye si mfanyakazi hapa ndani, lakini jamaa wetu ni mtu ambaye ni mkarimu. Basi alikuwa bado anaendelea kufanya kazi zote ingawaje alikuwa ameshaambiwa kwamba asifanye kazi zozote. Basi na dada wetu ataendelea kushughulikia nyumba yake kama vile ambavyo walikuwa wanafanya kabla ya jamaa wetu kufika. Basi na baadaye dada wetu Nasi akapatana na marafiki zake, basi akaanza kuwafahamisha kwamba hapo nyumbani kwake kuna mtu ambaye amemsaidia. Basi na huyo kijana ni kijana ambaye ametulia sana, basi na ni kama ameshaanza kuvutiwa na yeye, lakini hajui kwamba hizo hisia ni za ukweli kwa sababu hajui background ya huyo jamaa iko aje. Basi anaogopa kumpea moyo wake kwa sababu hajui kama huyo jamaa alitokea maisha gani, lakini marafiki zake wakamfahamisha kwamba unafaa kumwambia kwa sababu hata wewe mwenyewe hauna mpenzi. Basi leo bidada wetu alikuwa amekuja kuchukua zake maji, jamaa wetu akaanza kumuuliza kwani wewe utanichukia hadi lini? Kwa sababu kila mara nikijaribu kuwa mzuri kwako lakini wewe hauoni uzuri wangu. Basi bidada wetu akamfahamisha kwamba mimi na wewe ni watu ambao hatuendani, wewe ni maskini na mimi ni tajiri, hata kitu chako ambacho nafanya mimi siwezi fanya. Kumbe na alikuwa na njaa, lakini ni mdomo mkubwa ndo ambao ulikuwa unamuongelesha. Basi baadaye akakuja kuiba chakula baada ya kujua kwamba jamaa wetu hayuko jikoni, lakini jamaa wetu akampata. Basi akajifanya ni kwamba hakuna kitu ambacho kilikuwa kimeendelea, ingawaje alichukua chakula. Basi hapo ndo jamaa wetu akajua kwamba kumbe wewe ni mdomo wa bure, lakini unanikubali kama mpishi mkali hapa ndani. Basi baadaye akampelekea bidada wetu Nasi chakula hadi chumbani kwake kwa sababu alikuwa amesharudi, lakini alikuwa hajapata nafasi ya kukuja kukula. Basi akamletea chakula hadi chumbani kwake na kumuambia kwamba kitu chochote ambacho atakachohitaji basi asiogope kumwambia jamaa wetu atamsaidia. Basi Nasi akamwambia kwamba ameshukuru sana na anafurahi sana kukuwa na kampani ya jamaa wetu kwa sababu jamaa wetu ni mtu ambaye ni mkarimu, ametulia sana na ni mtu ambaye huwa anamjali sana bidada wetu Nasi. Basi na hicho ndio kitu ambacho kinachomfanya bidada wetu Nasi basi amkubali sana huyu jamaa wetu Alex. Ingawaje watu wote ni watu ambao wameshakuwa na hisia, lakini wao wanaogopa kuambiana kwa sababu jamaa wetu anaogopa kwamba Nasi ni kama mduzi wake ama ni kama mtu ambaye amemsaidia. Basi huwa anaogopa, je, akimwambia Nasi kama anampenda Nasi atamchukulia aje? Nasi pia anajiuliza kwamba akimwambia jamaa wetu kama anampenda jamaa wetu atamchukulia aje, kwa sababu jamaa ni mtu ambaye hana kitu chochote na ni mtu ambaye alikuwa anamsaidia tu kama mtu ambaye hana mahali pa kulala. Basi leo ni siku nyingine jamaa wetu alikuwa amechukua nguo za bidada wetu Nasi, alikuwa anaenda kufua, lakini Nasi akamwambia kwamba asijali atafua mwenyewe, lakini jamaa akachukua na kwenda kufua kwa sababu ni mtu ambaye anajituma na ni mkarimu, basi na anamjali sana bidada wetu Nasi. Basi baadaye Nasi walikuwa wanapata chakula. Bidada wetu Amara ni mtu ambaye hamkubali jamaa wetu, basi anamchukia sana jamaa wetu, ingawaje jamaa wetu anajaribu kumuonesha upendo na kumuonesha kwamba ni mtu ambaye hana shida naye, lakini Amara yeye alikuwa hamshubuki jamaa wetu, ingawaje jamaa wetu walikuwa wanaelewana sana na bidada wetu Nasi, lakini bidada wetu Amara yeye ni mtu ambaye alikuwa anamchukia sana jamaa wetu. Basi na hicho kitu kikakuwa anamfanya amlete jamaa wetu juu hadi bidada wetu Nasi anakuwa anamfukuza chumbani kwake. Basi wakati jamaa wetu alikuwa anaosha vyombo akaanza kukumbuka bidada wetu Nasi. Basi kila mara akimfikiria bidada wetu Nasi, basi anajikuta ni mtu ambaye anasmile peke yake. Hata kama anaosha vyombo basi anajikuta ni mtu ambaye anacheka peke yake kwa sababu ameshampenda bidada wetu Nasi. Basi na wakati alikuwa analala, basi anaanza kufikiria tu bidada wetu Nasi, kwa sababu bidada wetu Nasi ni mtu ambaye huwa anamjali sana jamaa wetu. Basi na hakuishia hapo, basi anakuwa anampelekea chakula kile itwapo leo kwa sababu jamaa wetu anamjali sana bidada wetu Nasi. Basi Nasi pia hicho kitu kikakuwa anamfanya basi aendelee kuvutiwa sana na jamaa wetu Alex, kwa sababu Alex ni mtu ambaye anamjali sana. Basi kama bidada wetu anaenda kazini akisahau kifunguo, basi jamaa wetu anamletea. Basi leo alikuwa amepatana na Amara. Amara akaanza kumfahamisha kwamba wewe ni mtu ambaye nakuona uko karibu sana na dadangu, hadi unafanya dadangu siku hizi anizingatie. Basi jamaa wetu akamwambia kwamba Amara, wewe hata ukinichukia basi mimi sina ubaya na wewe, na kitu ambacho unafaa kujua, wewe unanichukia lakini mimi nimeshampenda dadako, na huwa naamini kwamba siku moja maybe dadako pia anaweza nipenda. Basi wakati Amara alisikia hicho kitu, yeye hakuongea kitu chochote, lakini kitu ambacho alifanya, alisubiria muda ambao dadake alikuja. Baada ya dadake kurudi kazini, basi akatumia huo muda kuja kumwambia dadake na kumfahamisha ukweli ambao jamaa wetu Alex alimfahamisha. Basi leo wakati jamaa wetu alikuwa anawatch zake TV, basi Nasi akakuja, na baada ya Nasi kukuja jamaa wetu akamfahamisha kwamba yeye anataka apande zake huko juu. Basi hapo hapo bidada wetu Amara pia akatumia muda kuja kumfahamisha dadake kwamba unajua huyu jamaa ni mtu ambaye unafaa kuwa na yeye mbali, kwa sababu leo aliniambia kwamba ako na hisia na wewe, basi na unafaa kuwa na yeye mbali kwa sababu hauruhusiwi kumpenda kwa sababu ni mtu ambaye si wa hadhi yako. Lakini wakati bidada wetu alikuja kupatana na jamaa wetu akamuuliza kwamba mdogo wangu ameniambia kwamba uko na hisia na mimi, je, hicho kitu ni cha kweli? Basi jamaa wetu akaanza kuumauma mdomo na kumwambia kwamba anaomba msamaha, lakini bidada wetu akamwambia kwamba asijali, basi najiandae siku ya kesho wataenda kufanya shopping. Basi na leo ndo walikuwa wanaenda kufanya jamaa wetu shopping, kwa sababu ni mtu ambaye hana nguo za kumtosheleza, kwa sababu ni mtu ambaye ukimwangalia kwa vizuri ni mtu ambaye ni handsome, ingawaje ameshaachilia nywele sana. Basi yeye akakuja akafanywa shopping na baadaye akarudi nyumbani, alikuwa amebaiwa mashine ya kushave. Basi baada ya kufika nyumbani kwao alikuwa hajui kuitumia, basi ikabidi aende kumuuliza dada wetu namna gani ambavyo anaweza tumia hiyo mashine. Basi baada ya kufika bidada wetu akamfahamisha vile ambavyo anaweza kutumia, basi nikabidi yeye mwenyewe amtengeneze. Basi baada ya kutengenezwa jamaa wetu akakuja akakuwa handsome sana hadi bidada wetu mwenyewe akashindwa kuamini. Basi na hiyo siku akajikuta kwamba walikuwa wamelala pamoja, na baada ya kulala pamoja wakakaa karibu sana na jamaa wetu Alex. Basi na hapo ndo wakaanza kufungukiana kila mtu na kumwambia mwenzake ni jinsi gani ambavyo anavyompenda. Basi wakaongea hiyo siku sana, na baada ya kupiga story sana ikabidi wakumbatiane. Basi na kwenye hiyo harakati ya kukumbatiana, bidada wetu Amara pia alikuwa anaingia, basi akamfumania dadake akiwa amemkumbatia jamaa wetu Alex. Basi akaanza kumuanda dadake na kumwambia kwamba unajua huyo Alex ni mtu ambaye si wa hadhi yako, na sijui ni kwa nini unaendelea kuwa naye karibu, ni mtu ambaye sehemu ulikuwa nafaa mko mmeshakuwa na yeye mbali. Lakini dada wetu Nasi akamwambia Amara kwamba toka chumbani kwangu, sitaki kuona, nimeshachoka na kelele zako, kwa sababu dada wetu Nasi yeye anampenda jamaa wetu ya ukweli, basi na si hayo mapenzi ya kujutia. Basi na baadaye wakaanza kuwa karibu baada ya kuwa kwenye mahusiano, kwa sababu kila mtu ameshafungukia mwenzake kwamba anampenda na hawezi tamani kuishi mbali na mwenzake. Basi na leo ndio siku ambayo bidada wetu Nancy alikuja kumtambulisha rasmi jamaa wetu Alex kwa marafiki zake. Basi marafiki zake pia wakamjua. Basi na leo ndio siku ambao walikuwa wanataka kunyanduana. Basi jamaa wetu alikuwa anaogopa, lakini bidada wetu akamwambia sijali, yeye ni mali yake. Basi na siku ya leo kuna mtu ambaye alikuwa anagonga kwenye mlango, alikuwa anabisha. Basi bidada wetu Nancy ikabidi aende kumwangalia. Basi ilikuwa ni rafiki yake ambao walikuwa wanajuana kwa muda mrefu. Basi baada ya kupatana wakaanza kupiga story kwa na hapo hapo jamaa wetu Alex akatokea. Basi na baada ya kutokea huyu jamaa alikuwa anamjua. Basi akaanza kumuuliza kwamba Alex, kwani umeshatoka gerezani? Hapo ndo bidada yetu Nancy akashindwa kuelewa kwa sababu alikuwa hajui kwamba jamaa wetu amewahi enda gerezani. Basi baada ya bidada yetu Nancy kusikia hizo taarifa, basi akashangaa sana na kushtuka kwa sababu jamaa wetu alimdanganya kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwenye maisha yake, kwa sababu jamaa wetu alikuwa amempea story nyingine ambayo ilikuwa ya uongo kabisa. Basi bidada wetu akaanza kumuuliza jamaa wetu, kwa nini unidanganye na mimi ni mtu ambaye nimekusaidia kwa kiwango kikubwa sana na nimekupenda ingawaje ulikuwa una kitu, lakini haya ndo malipo. Basi bidada wetu akaenda akajifungia ndani na akaanza kulia. Basi jamaa wetu alikuwa anajaribu kubisha mlango, lakini bidada wetu anamwambia kwamba hataki kuongea na yeye kwa sababu jamaa wetu amemdanganya. Basi jamaa wetu alijaribu sana kumgongea, lakini bidada wetu hakufungua mlango. Basi jamaa wetu ikabidi akae hapo kwenye mlango na jamaa wetu akalala hapo kwenye mlango hadi asubuhi, kwa sababu yeye pia anampenda bidada wetu ingawaje alimuongopea. Basi bidada wetu asubuhi akamwambia jamaa wetu kwamba yeye hataki kumuongelesha, basi na hamtaki tena kwa sababu jamaa wetu ni muongo. Lakini jamaa wetu akamwambia wacha nikwambie ukweli wa maisha yangu. Basi jamaa wetu ndo akaanza kumpea story. Basi akamwambia kwamba mimi ni mtu ambaye nilikuwanga nimepata mtu ambaye alikuwa anatandikwa na watu, basi ikabidi niende kumsaidia. Basi na baada ya kwenda kumsaidia huyo mtu, hapo hapo watu ambao walikuwa wanamshambulia basi wakatoroka. Basi na baada ya kutoroka maaskari wakakuja. Basi na baada ya maaskari kukuja wakanipata mimi ndo mtu ambaye nilikuwa na huyo mtu ambaye alikuwa amepigwa. Basi jamaa wetu alikuwa anampea bidada wetu story kwa hisia sana na kwa uchungu hadi anadondokwa na machozi kwa sababu anampenda sana bidada wetu Nancy, ingawaje alikuwa amemuongopea. Basi na baada ya kupatwa, yeye ndo alikuwa na mtu ambaye alikuwa amechapa. Basi huyo mtu akapotezwa maisha. Basi na baada ya kupotezwa maisha, basi ikabidi yeye ndo awekwe ndani. Basi na baada ya kuwekwa ndani, hiyo siku ambayo alikuwa anajaribu kutoroka magerezani. Basi na baada ya hiyo siku ambayo alikuwa anajaribu kutoroka magerezani, basi na hiyo siku ndo ambao wakapatana na bidada wetu Nancy. Basi na baada ya kupatana na bidada wetu Nancy, ndo hisia zikakuja kutokea, kwa sababu pia yeye si mtu ambaye alikuwa mbaya vile, ingawaje ni kitu ambacho kilikuja kikatokea. Baada ya kuambiwa hivyo, bidada wetu Nancy hakumwambia jamaa wetu kitu chochote. Basi akaenda direct kwenye gari yake na kuanza kufikiria. Hapo hapo akapatana na maaskari ambao walikuwa wanajaribu kumuulizia kwamba je, itakuwa amemuona mtu ambaye alikuwa ametoroka magerezani, lakini bidada wetu akasema kwamba hajamuona mtu yoyote. Basi hapo hapo bidada wetu akarudi nyumbani kwake. Baada ya kurudi nyumbani kwake, alimwangalia tu jamaa wetu. Bidada wetu anampenda jamaa wetu sana ingawaje hiyo story yote. Basi hapo hapo akamkumbatia jamaa wetu. Baada ya kumkumbatia jamaa wetu, akamfahamisha kwamba anampenda na hataki kumpoteza. Basi jamaa wetu asijaribu kumdanganya tena. Basi baada ya miaka kadhaa kupita, basi jamaa wetu pamoja na bidada wetu Nancy ni watu ambao walikuwa wameshakuwa kwenye mahusiano, walikuwa wameshafanya hadi harusi. Basi walikuwa wameanza kuishi maisha yenye furaha sana. Kila mara ni watu ambao walikuwa wanafurahia maisha kwa sababu walikuwa hawana tena story ambazo wanafichana. Basi jamaa wetu anakuwa anamwandalia bidada wetu chakula kwa sababu yeye ni mtu wa kukaa nyumbani. Basi bidada wetu ndio mtu ambaye anaenda kutafuta. Basi na huwa anamletea chakula hapo kitandani kama ilivyo desturi yake, basi kumjali bidada wetu. Basi na ni watu ambao walikuwa wameshafanyikiwa kupata mtoto, basi na walikuwa wanaishi maisha yao yenye furaha wakiwa na mtoto wao, kwa sababu maisha yao yalikuwa yenye furaha sana, ingawaje jamaa wetu hapo awali alikuwa amemdanganya. Basi na huu ndio utakuwa mwisho wa simulizi yetu. Kama ndo mara kwa kwanza kupatana na hii channel, usahau kushare, kusubscribe na comment. Tutakomentisha sana sana sana. Basi na usahau kuacha comment yako. Basi tupatane next. Ciao.